Nimekuambia pale ni nyumbani kwangu, unaruhusiwa kuingia muda wowote ambao mimi nikikuhitaji au wewe ukinihitaji. Cha kushangaza unaniita kwenye vichochoro hivi, nasikia harufu mbaya.
Brother, nisamee kwa hili, si umeona?
Hemu ongea haraka basi.
Ndio najua pale nyumbani kwako, si unaona? Sasa pale ni kama ningekuja hivi, si unajua shemeji kama ningemkuta pale ingekuwa mbaya. Maana unajua nini? Ninaombea, nilikuwa nataka nikwambie. Mimi nimeenda hivi nimekuta shemeji kabanaishwa kule ukutani na muhuni. Alafu yule muhuni mwenyewe sikumuelewa. Nilitaka tu kupiga simu muda ule ule uje. Ah, nikaona uongo pale, usiona muhuni ule nilipomuona tu. Kwanza nilimpa hadi simu.
Sikiliza, tulia kwanza.
Na ndio.
Shemeji yako huyu Helen,
Ndio maana si unajua mi siwezi nikakuficha kitu chochote.
hivi una uhakika na unachokizungumza au ni ule umbea umbea wako bado hujauacha?
Mzee baba, mi nishaacha umbea. Sasa hivi naongea kweli. Mi nimemuona vizuri kabananishwa pale, anachukua shikwa. Si umeona? Mimi mwenyewe sikupenda.
Sasa sikia, wewe umemaliza, umeshacheza pati yako.
Na.
Nafikiri ngoja nikupe chochote kitu.
Hapo sasa, hapo sasa.
Kazi nzuri. Mambo mengine tutaongea.
Anashukuru boss. Sawa sawa. Hilo simwambie kama nimekwambia mimi.
Umemaliza.
Sawa. Kumbe umbea mzuri.
Wewe Sadiki, unaingia kwenye nyumba ya nani saa 5 usiku huu sasa hivi?
Na? Hamna brother, tumewahi kutoka shule nilikuwa tumepitana na rafiki zangu kwa tunajisomea hapo.
Sikiliza wewe, hizo mbinu unazozitumia mimi nazifahamu. Unafikiri mimi sijapitia umri kama huu? Unafikiri mimi sijasoma?
Hamna, sijamaanisha hivyo.
Naona sasa vichwa vya familia tunataka kuwa wengi humu ndani, au sio?
Hamna, hamna.
Eh?
Hamna, ndo halisia tumetoka shuleni ndo tukawa tunasoma soma.
Rahisi rahisi tu unajibu. Hem, toka hapa bana. Usinichanganye.
Mume wangu umeshindaje?
Umetoka wapi saa hizi?
Usajili ulikuwa mrefu kazini.
Hivi Helen, unacheza na akili yangu eti? Usaili gani unaisha saa 5 usiku? Usaili gani?
Kulikuwa kuna watu wengi.
Sogea, kaa hapa hivi. Sikiliza Helen. Unataka kunifanya mimi mtoto mdogo eh?
Hapana mume wangu.
Nachokuambia hivi, kila unachokifanya nitajua tu.
Wanaume wengine sijui wakoje, wanagubu kama nini.
Rafiki yangu mambo?
Poa mzima?
Uko poa?
Niko poa kabisa. Karibu.
Asante. Hivi wanawake lakini mkoje nyinyi? Mpaka nashinda kwa yeye ujue.
Ushaanza na wewe au umeachwa udugu wangu?
Mimi sijaachwa, sio kwamba nimeanza pia. Unajua nini? Si nimetoka huku nyuma hivi. Nimekuta mwanamke tajiri kule kabanaishwa ukutani.
Acha basi duli. Nani huyo tena?
Yaani alikuwa muhuni, mfuta bangi, nini misigara, mpaka nimeshinda hata kumuelewa. Yaani sijui mtalizika lini nyinyi.
Wewe naye umeanza. Ya huko mjengoni unaleta hadi huku.
Nini wewe si rafiki yangu wa faida mpaka niache kukuambia wewe?
Haya bana, sema unataka nini hebu nikuhudumie.
Mimi nataka chapati mbili na chai vipo?
Vipo.
Ila mimi unajua nini? Nakukopa kama kawaida yangu nikopeshe.
Endelea kukopa kila siku.
Wewe unajua nalipa vizuri.
Ngoja nikakuletea.
Hapo mimi nakaa zangu hapa tena.
Haya.
Fanya haraka basi maana nina njaa sana hapa sielewi kabisa. Chap chap nachelewa.
Karibu jirani, jisikie upo nyumbani.
Asante mwaya, nilitamani sana kuja Arusha, hatimaye nimekuja, japokuwa baba yangu alikataa nisije peke yangu.
Oh, hivi wewe ni wa mkoa gani?
Wa baby. Mambo.
Safi.
Niaje? Mbona kusalimia uitikii jamani, shida nini?
Siwezi itikia kwa sababu wewe shetani mwenye mkia umekuja.
Mambo gani unaanzaje kuniita shetani wewe naye? Mbona ninyima la lakini?
Hivi wewe mwanaume
Acha basi kunifanya hivyo wewe naye.
uambiwe nini?
Ah, kwa hiyo sasa ndo unisukume hivyo kwa sababu niko kwako.
Ushaambiwa utakiwi ni nini?
Ah, hivi mimi nikupe nini ili uniweke moyoni?
Wewe
Acha basi hivyo wewe naye, mbona unakuwa kama mshamba?
ondoka kabla sijakuitia mwizi, toka!
Kwa sababu ni kwako.
Pumbavu.
Wewe. Wa vipi mbona siku ile kodi hujaleta mpaka sasa hivi?
Mzee samani.
Samani nini?
Ndio kama unavyoona napambania pambania hapa kazini kwangu.
Wasikiliza, kisi unaona ile ni nyumba ya ulisi ndio maana hutaki kuileta, si ndio?
Hapana, sio hivyo, ndo napambania pambania, nikizipata nitajitahidi nikurejeshee kodi yako.
Wa si unalegea. Mimi nakwambia kweli, umesikia? Mimi naenda kwenye mambo yangu. Nikirudi hivi niikute.
Nimekuelewa, nitajitahidi nikuaishie.
Basi po hapo nimeongea kwa upole, nikija nakuja na sura ya tatu.
Karibu aisee. Shwari jamangu, uko poa?
Jamangu vipi ese?
Shwari man, uko poa?
Shwari za huko?
Naona kwanza yenyewe umepoa poa hapa geto jamangu.
Si ndio maisha mdogo mdogo, si unajua?
Au sio?
Ndio hivyo mwanangu, niambie.
Ah, jamangu wenyewe mimi bana, nimeona nije tu yani niko tayari kabisa yani. Maana naona ile mtoto Jeni ile bana anisumbua ananiletea wengi, anisikilizi kabisa sasa hivi yani.
We nana Jeni wako. Jeni si nilikwambia twende kwa mganga mwanangu. Ila hizo story achana nazo, hebu leta story zingine.
Ah, mna bana mtoto ile mtoto namkubali. We kama ni vipi si ndo nimekuja yenyewe, kama inawezekana twende.
Hapo sawa, hayo ndo maamuzi ya kiwanaume. Kwa hiyo
Kama inawezekana twende.
fanya hivyo.
Eh.
Inawezekana, ngoja niangalie shati hapa tuondoke ama
Eh, kama ni vipi twende sasa hivi hivi.
hamna noma.
Si yupo tu eh.
Yule ataenda wapi sasa? Yule mganga yupo tu.
Hakika kubwa mbio mbio basi twende.
Poa, tuondoke zetu.
Au sio? Haya ndo mambo sasa.
Niambie umenitia nini hapa Timo?
Ah, ni bosi nilichokuitia hapa kuhusu huyu mke wako.
Ndio. Mke wangu amefanyaje?
Kuna siku moja aliniita huyu mke wako, tukakutana sehemu, akanipatia kiasi kidogo cha pesa
Aha. Ndio. Pesa kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya kumfichia siri.
Siri?
Yeah.
Siri gani? Na wakati siri ya mke wangu ni siri yangu. Siri gani hiyo ambayo wewe unaweza ukamfichia mke wangu?
Kwa kweli bosi, sijui ni siri gani.
Alafu Timo, nimekumbuka.
Kuna swala la usaili nilisikia mnasema kwamba kuna usaili, na nilikupigia simu nikakuuliza kuna usaili unaendelea.